Mnafiki ukanipiga na nikaishia kujificha chooni, unakumbuka? Baba aliniambia jichunge na dada yako. For a long time nilihisi amemaanisha I should take care of you, but no, I was wrong. From now on, officially, unofficially, naomba nifuate ushauri wa wazazi wetu. Wazazi walikuona muda mrefu kuwa there is something internally broken inside you. They saw that. So from now on, officially, unofficially, sina dada wa kuzaliwa naye mjini. Narudia tena, sijasema sina familia, hapana. I have a family that loves me. Ila Zamaradi Hussein Majuto siyo ndugu yangu. Zamaradi Hussein Majuto siyo dada yangu. Zamaradi Hussein Majuto, kama tulivyokuwa tunasema kipindi niko shule St. Mary's, iti over, iti okay, na iwe inshallah, alhamdulillah. Asante kwa kunichukua baada ya wazazi wetu kufariki. I am grateful for that, but I cannot repay you. Siwezi kukufanyia zaidi ambavyo nishafanya. I am not grateful for all the pain, for all the trauma, for all the PTSD ulioniacha nayo. But I'm grateful kwa Allah, maana zimenijenga kwa njia ambazo hautakuja kuelewa wala kuwa. Kwa zuri lolote ambalo umenifanyia nikashindwa kukulipia, Allah akurudishie mara mia yake. Sina cha kukupa, sina cha kukurudishia other than whatever you've done to me, Zamaradi. Mazuri yote na kushukuru, ila haya mabaya yote niliyoangusha juu yako, usihisi kama mimi nataka yakurudie. No, that is not my aim in life. For every heartache you caused me, for every pain, for every tear that fell down because of you, kwa kila ulimi ulionisema mimi vibaya sababu wewe umeongea kitu, alhamdulillah, Mungu akurudishie na hilo pia. Mimi sitahangaika kukurudishia. At the end of the day, nataka kuendelea na my life. I wanna go on with my creative passions. I wanna move on with my beautiful life. I wanna move on with my little Frenchie. I wanna move on with my blessed husband and alhamdulillah. Nyinyi wa Instagram huko, stories za huyu ni dada yako tu, ni dada yako, hapana. Same dada aliyenitemea mimi mate. Same dada aliyenikandamiza mimi mateke kisa nimechelewa kurudi chuo. Same dada anayesema mimi natumia unga. Same dada ambaye miaka yote atataka umfanyie kazi na asikulipe hata shilingi 100. Same dada anayetumia nguvu kunidestroy mimi sasa hivi. Huyo huyo dada anayekula pesa zangu za kodi. Huyo ni dada. Point of correction. Ni dada yenu nyinyi. Mimi kwangu is just a traumatic event. That's all she is, a traumatic event. You don't wanna do right by me, but yet kizazi changu nakitaka. Utanikalisha chini uniambie, Umi, zaa mwanako nitamlea. Wewe mwenyewe wanako analelewa na kila. Au unahisi kulea mtoto ni kumpost Instagram zama, kumuita dada wa kazi, kumwambia kamwogeshe mtoto, baadaye utoke naye kwenye garden pale upige naye picha. Muogeshe mwanako, mpokee akitoka shule, mvue begi la shule, muingize bafuni, muogeshe kwa mikono yako. For the one is the last time umota, you dare to lie to me. Eti mwanako atasoma vizuri tu, nitamsomesha, ataishi vizuri. Mimi mwenyewe sijaishi vizuri na wewe. Eh? Nikupe mwanangu, umchukue, umfanye msukule, umweke hapo mbele avutie wateja ZAMARADI TV. Nani anataka? Aka. Ulinipata mimi, hautakuja kukigusa kizazi changu. Na hata wanangu watakapozaliwa nitawaambia nilichoambiwa na babu yao, jichunge na mama yenu mkubwa. I can't change who you are. I'm thankful for you being the person that you've been to me. Kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hivi. Bila wewe mimi ningekuwa jinga girl. Ningekuwa a very weak person emotionally, physically, everythingly. So I'm thankful to you and your bizarreness and your ubayaness, kwa sababu ni wewe ndio umejenga roho yangu ya chuma. Wewe hapo. Ile roho ulikuwa unaniita na roho mbaya na roho ngumu, hapana. That was me adapting to being next to you. So that being said, I look forward to never speaking to you again. So, kufunga video hii, naomba ni address nyinyi ambao mnajificha kwenye fake accounts. Unakuta account haina chochote lakini somehow ina ushauri mwingi kwangu mimi. Najua mmetumwa na wajua. I can literally recognize you. All I can tell you is hakuna utakachoongea wewe ulijificha nyuma ya fake account cha kuniumiza mimi, because at the end of the day huyo aliyekutuma uniumize mimi ndo aliyenipa moyo wa chuma.
So there is nothing you can do to say or hurt me that yeye hajafanya. Kwa hiyo that being said, binadamu, tuendelee na maisha mengine. Nimeshali address hili. After today, I am not addressing this anymore. Kwa mlio na maswali nitawajibu, kwa mlio na washauri nitawasikiliza, sitawafuata probably, but my ear will always be open to listen. Nitamnafiki ukanipiga na nikaishia kujificha chooni, unakumbuka? Baba aliniambia jichunge na dada yako. For a long time nilihisi amemaanisha I should take care of you, but no, I was wrong. From now on, officially, unofficially, naomba nifuate ushauri wa wazazi wetu. Wazazi walikuona muda mrefu kuwa there is something internally broken inside you. They saw that. So from now on, officially, unofficially, sina dada wa kuzaliwa naye mjini. Narudia tena, sijasema sina familia, hapana, I have a family that loves me. Ila Zamaradi Hussein Majuto siyo ndugu yangu. Zamaradi Hussein Majuto siyo dada yangu. Zamaradi Hussein Majuto, kama tulivyokuwa tunasema kipindi niko shule St. Mary's, it over, it okay, na iwe inshallah, alhamdulillah. Asante kwa kunichukua baada ya wazazi wetu kufariki. I am grateful for that, but I cannot repay you. Siwezi kukufanyia zaidi ambavyo nishafanya. I am not grateful for all the pain, for all the trauma, for all the PTSD ulioniacha nayo. But I'm grateful kwa Allah, maana zimenijenga kwa njia ambazo hautakuja kuelewa wala kuwa. Kwa zuri lolote ambalo umenifanyia nikashindwa kukulipia, Allah akurudishie mara 100 yake. Sina cha kukupa, sina cha kukurudishia other than whatever you've done to me, Zamaradi. Mazuri yote na kushukuru, ila haya mabaya yote, yote niliyoangusha juu yako, usihisi kama mimi nataka yakurudie. No, that is not my aim in life. For every heartache you caused me, for every pain, for every tear that fell down because of you, kwa kila ulimi ulionisema mimi vibaya sababu wewe umeongea kitu, alhamdulillah, Mungu akurudishie na hilo pia. Mimi sitahangaika kukurudishia. At the end of the day, nataka kuendelea na my life. I wanna go on with my creative passions. I wanna move on with my beautiful life. I wanna move on with my little Frenchie. I wanna move on with my blessed husband and alhamdulillah. Nyinyi wa Instagram huko, stori za huyu ni dada yako tu, ni dada yako. Hapana. Same dada aliyenitemea mimi mate. Same dada aliyenikandamiza mimi mateke kisa nimechelewa kurudi chuo. Same dada anayesema mimi natumia unga. Same dada ambaye miaka yote atataka umfanyie kazi na asikulipe hata shilingi 100. Same dada anayetumia nguvu kunidestroy mimi sasa hivi. Huyo huyo dada anayekula pesa zangu za kodi. Huyo ni dada. Point of correction. Ni dada yenu nyinyi. Mimi kwangu is just a traumatic event. That's all she is, a traumatic event. You don't wanna do right by me, but yet kizazi changu unakitaka. Utanikalisha chini uniambie, Umi, zaa mwanako nitamlea. Wewe mwenyewe wanako analelewa na kila. Au unahisi kulea mtoto ni kumpost Instagram zama, kumuita dada wa kazi kumwambia kamwogeshe mtoto, baadaye utoke naye kwenye garden pale upige naye picha. Muogeshe mwanako, mpokee akitoka shule, mvue begi la shule, muingize bafuni, muogeshe kwa mikono yako. For the one is the last time yani, you dare to lie to me. Eti mwanako atasoma vizuri tu, nitamsomesha, ataishi vizuri. Mimi mwenyewe sijaishi vizuri na wewe. Eh? Nikupe mwanangu, umchukue, umfanye msukule, umweke hapo mbele avutie wateja Zamaradi TV. Nani anataka? Aka. Ulinipata mimi, hautakuja kukigusa kizazi changu. Na hata wanangu watakapozaliwa nitawaambia nilichoambiwa na babu yao. Jichunge na mama yenu mkubwa. I can't change who you are. I'm thankful for you being the person that you've been to me. Kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hivi. Bila wewe mimi ningekuwa jinga girl. Ningekuwa a very weak person emotionally, physically, everythingly. So I'm thankful to you and your bizarreness and your biasness, kwa sababu ni wewe ndio umejenga roho yangu ya chuma. Wewe hapo. Ile roho ulikuwa unaniita na roho mbaya na roho ngumu, hapana. That was me adapting to.
Being next to you. So that being said, I look forward to never speaking to you again. So kufunga video hii, naomba ni address nyinyi ambao mnajificha kwenye fake accounts. Unakuta account haina chochote, lakini somehow ina ushauri mwingi kwangu mimi. Najua mmetumwa, nawajua. I can literally recognize you. All I can tell you is hakuna utakachoongea wewe uliojificha nyuma ya fake account cha kuniumiza mimi, because at the end of the day huyo aliyekutuma uniumize mimi ndo aliyenipa moyo wa chuma. So there is nothing you can do to say or hurt me that yeye hajafanya. Kwa hiyo that being said, binadamu, tuendelee na maisha mengine. Nimeshali address hili. After today, I am not addressing this anymore. Kwa mlio na maswali nitawajibu, kwa mlio na washauri nitawasikiliza, sitawafuata probably, but my ear will always be open to listen.